Wewe mzee wa asubuhi wewe. Mzee wa asubuhi. Wewe mzee wa asubuhi wewe. Wewe mzee wa asubuhi wewe.
Karibu.
Asante, asante. Oh, shemeji.
Karibu.
Asante. Bwana ndugu yangu, wanasema bwana mtu mzima watakao jiongeze. Usikae kiolelolo, usikae kizembezembe. Huu ni msimu wa sikukuu. Mimi sijapata hata mwaliko mmoja ya majirani zangu. Kwa hiyo nimeona bwana nichanganye miguu yangu, nichanganye mbariga zangu, nije kwa majirani wangu, nije kuomba mwaliko wa sikukuu.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu ndani. Hivi ndo mume wangu katoka, kaenda kuchukua masantojo ili tuje tupike.
Ah. Kumbe ametoka ameenda kuchukua mazagazaga.
Ndio.
Sasa shemeji. Bwana mimi nataka kuambia kitu cha ukweli bwana. Yule mume wako yule anakufanya unachakaa. Hebu jiangalie jinsi ulivyo wewe. Ujue ni mwanamke mzuri sana. Tena wewe ni binti mweupe lakini hapo nakuona mweusi. Yaani yule mume wako hakuna vitu ambavyo anakutimizia. Sasa cha msingi mimi nachokwambia, hebu naomba unisikize mimi mzee wa Ngendembwe.
Ah ah.
Nisikize basi mzee wa Ngendembwe.
Haya, nakusikiliza, endelea kubwabwaja maneno yako unayobwabwaja bwabwaja.
Kwani unataka kunisikiliza? Sasa kwani unaogopa, kwani umekuwa mtoto? Basi twende tukazungumzie ndani.
Ah ah, wewe mzee tulia kwanza.
Nataka eh?
Una style wewe kweli?
Ah, nisikize basi.
Hebu kuwa na heshima basi.
Mbona unataka kunisikiliza?
Hii, yani katika mambo unayozungumza, yani sioni la kuniingia hata moja.
Eh.
Kwani wewe umekuja hapa kwa ajili ya mwaliko au umekuja hapa kwa ajili ya kuongea ushenzi kama huu?
Basi naomba unisikilize basi kwa makini. Yaani shida lako wewe unakuwa ni mtu wa kubishabisha hata. Unataka kunisikiliza? Wanasema hivi, ukitaka kula na kipofu, usimpapase papase. Mkausha kwanza. Mimi nataka nikubadilishe bwana, nikufanyie vitu vizuri, vitu vya msingi. Wewe unataka kula vyakula vitamu vitamu. Au unataka kukaa karibu na Mheshimiwa Rais, ukaa naye kiti kimoja, ukakaa naye Ikulu. Mimi nitakupeleka kwa Mheshimiwa Rais bwana, ukae naye Ikulu kitu kimoja, upige naye msosi Ikulu pale. Wewe unataka kula na Mheshimiwa Rais? Eh? Unasikiliza lakini?
Nikusikiliza na nini?
Nisikilize basi.
Endelea kuongea, nakusikiliza.
Wanasema hivi, Simba alikuwa mkali lakini alizaa. Hebu jaribu kulegea legea kidogo.
Vipi nalegea na nini sasa?
Naomba unisikilize basi.
Nikusikilize nini? Yaani wewe unachokiongea unadhani mimi naweza nikakusikiliza au?
Una Eh? Kwa hiyo unataka kunisikiliza mimi ninachokizungumza?
Unachokizungumza. Wewe unazungumza nini?
Acha
Umekuja hapa kwa ajili ya mwaliko, sasa hivi tena ushaanza kubadilisha mada.
sikiza.
Unabadilisha mada za nini?
Acha kupaniki basi.
Sio ni panic, nakwambia ukweli.
Eh? Acha kupaniki. Ujue hapa sijabeba kitu. Acha kupaniki. Kuna vitu vya msingi ambazo Aha!
Kwani mzee vipi?
We kabaria. Ukisema oho, we kabaria. Wewe mjinga wewe. Wewe una nini kibali cha kutengeneza airport? Ha, huna kibali cha kutengeneza airport wewe ukatengeneza ndege uwanja kwenye paa langu.
Kwa nini tena ndugu yangu?
Ndio watongoza hivi eh?
So natongoza bwana.
Ndio mistari ndio iko hivyo.
Mimi nimefuata mwaliko wa sikukuu.
Sasa wewe wanivizia mimi sipo wakuja kwangu kuja kuapproach.
Mbona unitafutia ubaya tena ndugu yangu?
Halafu uzuri wako umemkuta nimekuwekea kitu kweli.
Eh.
Umemkuta mke wangu mwenyewe kausu. Anajiamini. Ni confidence kama yote. Angekuwa lezi lezi mnanilaini si tayari ndichi. Na kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, mimi toka wakunja kona waingia kwangu. Mimi nakuona tu.
Ah.
Nikasema yule nshenzi hata nisimwende spidi. Lengo lake nalijua.
Wewe mzee wa asubuhi vipi? Mbona unataka kunifuata fuata?
Vipi huyu?
Eh?
Kaja alikuwa anasemaje?
Mimi nimekuja kwamba mwaliko wa sikukuu.
Ah, tulia, wewe ndo mke wangu, wewe mke wangu. Wewe mke wangu.
Sasa mbona unanitukana?
Namuuliza mke wangu.
Haya, ongea naye.
Hani vipi huyu?
Ongea naye bwana.
Mume wangu huyu kaja hapa anakuja kwa ajili ya mwaliko, sijui anaomba mwaliko wa sikukuu, afu kafika hapa kajua tu haupo, kaanza kubadilisha mada. Oh, sijui nakupenda, sijui nini, wewe ni mweupe, sijui na nini, habari za uongo uongo.
Sasa huyu mweupe.
Huyu mzee mimi atanipeleka wapi?
Eh?
Huyu mweupe. Mke wangu, ingia ndani. Alafu umemwambia mimi mke wangu mweupe. Mke wangu wewe umeona rangi? Vingine uvioni.
Nisikize mzee wa asubuhi.
Uone unaona mkia.
Bwana, huyo mke wako anataka kunigombanisha mimi na wewe.
Ehe.
Wasemaje?
Ehe.
Bwana kizuri kisifie bwana.
Kwa hiyo sasa kwani usisifie wakati mimi nipo?
Bwana ndugu yangu una mke mzuri bwana. Eh?
Wanivizia mimi sipo.
Mimi naona mkia. Bwana wasema bwana mnyonge mnyongani lakini sifa yake mpeni bwana. Bwana mzee wa asubuhi bwana umepata mke. Umepata mke, una mke mzuri. Tena ndugu yangu una bahati wewe. Una bahati maana niliambiwa umeondoka, bora ulipokuwa umejificha unanisikilizia, lakini ungechelewa kidogo mimi ningempiga ngendembwe huyu.
Wewe shenzi.
Mimi nisingeweza kumwacha hivi hivi huyo.
Ngoja nikwambie wewe, tulia wewe fala wewe. Wewe hapo dawa yako mimi ndo ninaijua. Na sio kama hunijui, wanijua vizuri.
Acha kunitishia wewe.
Wewe sio nyapya nyapya mke wangu.
Wewe utatoka tu na mimi nitakuja kwa mdangu na mimi nitapiga ngendembwe wewe.
Wewe.
Unajua namaanisha nini?
Njoo.
Eh?
Washika ndevu.
Unajua namaanisha nini?
Kama yeye kidume njoo.
Eh, unajua namaanisha kitu gani? Eh? Unataka kuonyesha?
Usemaje?
Una bahati wewe.
Tulia nitakuonesha.
Mimi nitakuvizia tu, mimi nakwambia.
Wewe si wanjua mi.
Kwa nadhani kila siku utakuwepo hapo.
Malipo yangu si wayajua.
Unasemaje, kwani kila siku utakuwepo hapo? Mimi lazima nimtie ngendembwe wewe mke wako. Na ukizubazubata mwenyewe pia nitakutia ngendembwe.
Wewe baki hivyo hivyo nshenzi, kwa taarifa yako. Huo mkia uliouona si umeuona vizuri? Umeona vizuri? Ndo ninaupata ndani, ndo ninaupata. Ndo utajua utanyata sana mwaka huu mjinga we. Ndo ninaingia ndani ndichi kwa mke wangu.
Mimi nakwambiaje, mimi sioni wivu.
Wewe ona wivu wala usione wala usisikie.
Mimi sioni wivu, mimi nitakuvizia tu huyo.
Ndo ushakosa na kila ukivizia mimi nipo.
Mimi sioni wivu wote hilo zigo hilo. Hilo zigo nataka nitie ngendembwe.
Njoo. Kama wewe kidume kweli njoo.
Ndio nakwambiaje?
He.
Mimi ile zigo mimi siwezi kuliacha.
Wakuja kweli?
Mimi nitafanya kila mbinu.
Mshenzi wewe.
Wewe unasema nini wewe?
Mshenzi mkubwa. Njoo uje nikuoneshe vizuri nyawe.